Yesu asifiwe. Tupungieni mikono tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, tuna sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatusaidia katika maisha yetu. Tuna sababu za kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo anaendelea kutuongoza, lakini tunamshukuru Mungu hata kwa uzima tulio nao. Neno ya Mungu, somo linasema ijue thamani ya maisha ya Ukristo ndani yako. Ijue thamani ya maisha ya Ukristo ndani yako, maisha ya Ukristo kwako, maisha ya Ukristo katika maisha yako. Ijue ile thamani ya maisha ya Ukristo. Wafilipi sura ya kwanza aya ya 21 hadi ya 27. Maneno ya Mungu yameandikwa hivi: kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili, ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja naye, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu, kwa sababu kuwapo kwangu pamoja nanyi tena. 27. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili. Sasa nitasimamia zaidi kwenye ile aya ya 21 na aya ya 27. 21 anaposema, anasema hivi: kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Na ile ya 27 anasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili kama nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Na pointi kubwa kwa 27, ile sehemu ya kwanza a, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na fungu la 1 hadi 3 yameandikwa hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la kwanza hadi la 3 yameandikwa hivi: tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Mungu asifiwe. Ijue thamani ya Ukristo ndani yako. Ninapozungumzia thamani, thamani huwa inatofautiana kutokana na vitu mbalimbali. Kuna vitu vya thamani kubwa na kuna vitu vya thamani ndogo. Kuna magari ya bei kubwa, magari ya bei ndogo. Kuna mavazi ya bei kubwa na mavazi ya bei ndogo. Kuna vitu tu vya kawaida kabisa, vingine vina bei kubwa na vingine vina bei ndogo. Ninapozungumzia thamani ya Mkristo au thamani yako wewe kama mtumishi wa Mungu, thamani ya mtu ni kubwa zaidi, haiwezi kufananishwa na kitu chochote duniani. Thamani ya mtu ni kubwa, haifananishwi na pesa, haifananishwi na magari, haifananishwi na jambo lolote katika ulimwengu tunaoishi. Yaani mtu ni wa pekee, hafananishwi na chochote. Thamani yake ni ya kipekee zaidi, mtu kama mtu. Lakini pia thamani yake inaongezeka zaidi kwa sababu ya Kristo ndani yake. Yaani ulikuwa ni mtu, lakini ndani yako bado pia Kristo ameingia ndani yako. Thamani ya mtu kwenye maisha hayo ya Ukristo ni kubwa sana, huwezi kufananisha na kitu chochote duniani. Bwana asifiwe. Yaani wewe ni wa thamani, na ninapomwona mtu mahali popote huwa namuheshimu sana kwa ajili ya thamani yake. Kwa thamani ya mtu haifananishwi na chochote. Asubuhi nilisema hivi, kitu chenye thamani kinatunzwa. Na ndio maana ukienda benki kuna mlinzi.
Kwa nini analinda? Analinda kwa sababu vitu vilivyoko ndani ni vya thamani kubwa. Mungu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, wewe kama binadamu ni mtu wa thamani sana, na ndani yako pia kunapaswa kuwe na mlinzi. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa sio mlinzi bodyguard wa kutembelea nyumba, mlinzi Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi kwa Wafilipi ile sura ya kwanza aya ya 21. Anasema, lakini kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Paulo anawaambia watu wanapoishi duniani, kwake yeye Paulo, maisha anapoyaona duniani haishi kwa sababu ya kwake ameamua kuishi, haishi kwa sababu ya kwake amejisikia tu aendelee kuishi, kuwa ni faida kwenye maisha ya kwake. Anasema ninapoishi duniani kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maana yake nini? Siishi kwa sababu nimependa niishi, isipokuwa ninaishi kwa sababu Yesu amependa niishi. Ila mwenyewe anapenda, angekufa anaenda kupumzika. Hizi kashikashi za duniani angekosana nazo. Duniani tuna mtihani mkubwa sana. Kwanza kula kwenyewe ni mtihani. Yaani maisha tunayoishi, hata ule msosi, kupata msosi nako pia ni shida vile vile. Kwa Paulo anasema, yaani mimi ingekuwa ni amri ya kwangu, kufa kwangu mimi ni faida, kwa sababu naenda kupumzika sehemu. Halafu nasubiri ile siku ya mwisho ya unyakuo na mimi nakwenda kukaa pamoja na Yesu. Ila ukiwa unafanya dhambi usitamani kufa haraka, kwa sababu si lazima utaenda jehanamu, cha moto utakiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema hivyo kwa sababu moyoni mwake ana matumaini ya Kristo Yesu. Anaona anapoishi haishi kwa sababu kapenda, isipokuwa anaishi kwa sababu kuishi ni Kristo. Na kwa sababu kuishi ni Kristo, hata na sisi pia tuliokuja Ifakara, kilichotuleta sio matakwa yetu wenyewe, ila ni Mungu ameamua tuje Ifakara. Na kila ambacho tunakifanya hatufanyi kwa sababu tunapenda, tunafanya kwa sababu Kristo amependa tufanye hivyo. Jana tulienda kivukoni, sio kwa sababu tulipenda. Yesu alipenda twende kivukoni. Na unaweza usiamini, lakini ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu alikuwa pamoja na sisi kivukoni. Na kwa sababu Yesu alikuwa pamoja na sisi, ndio maana hata maaskari tulipowakuta, askari anajifanya mkali kweli kweli. Nimewasamehe tu mchungaji, kwa sababu ndio hivyo tena, heshima zenu. Nendeni. Lakini bwana dereva bwana kafanya makosa sana. Yaani kwenda kivukoni ni Kristo ndani yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tukiishi hatuishi kwa sababu tunapenda. Anaposema kuishi, neno kuishi maana yake ni maisha yako ulioko hapa duniani tangu kuzaliwa mpaka kufa, ndio maana ya neno kuishi. Yaani kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa ni faida. Kufa ndio mwisho wa historia ya maisha ya kuishi duniani. Na 27 alikuwa anasema hivi, ile 27, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili. Neno mwenendo ni maisha yote unayoishi. Yaani unaamka asubuhi, unafanya usafi, unaenda shambani, unaenda kazini, ule mwenendo wako wote unavyoishi. Anasema mwenendo wako huo wote unavyoishi uwe kama unavyoipasa Injili ya Kristo, ili unapoendelea kuishi duniani ndani yako uwe na ile ahadi ya wewe kumtukuza Mungu, wala si kwa ajili ya nafsi ya kwako. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo wakati mwingine pia tuache tabia za ubinafsi, kwa sababu huishi kwa sababu ya wewe, unaishi kwa sababu ya watu wanaokuzunguka. Na kwa sababu Mungu amependa uishi na ufanye kama anavyotaka. Kwa hiyo huishi kwa sababu tu umeamua kuishi, isipokuwa unaishi kwa sababu Mungu anataka tuishi. Sasa 27 anasema huku mkiishindania injili ya Kristo, au mkiishindania ile imani ya Kristo Yesu. Kwa tunapoishi tunaishi kwa ajili ya kuishindania imani. Neno kuishindania imani maana yake kuitetea imani katika maisha, kuishi kama Mungu anavyotaka, tukitetea imani ya Yesu ndani ya maisha yetu. Na kwa sababu imani inashindaniwa, Ibilisi anataka kupokonya hiyo imani ya Yesu. Kwa hiyo ili asikupokonye, unapaswa kusimama imara kwenye ile imani ya Kristo. Na ndio maana anasema kuishindania.
Yaani imani si kwamba umeipokea alafu umekaa tu regevu, mtu asiyejishughulisha. Imani lazima ujishughulishe kumwamini Mungu wako ndani ya maisha yako. Mungu asifiwe. Ijue thamani ya maisha ya Kristo ndani yako. Na kwa Yohana alikuwa anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Hebu sema ndivyo tulivyo. Na kwa sababu hiyo maandiko yanasema ulimwengu haututambui kwa sababu haukumtambua yeye. Leo hii kuna watu tunaishi duniani, tazameni ni pendo la namna gani ambalo Mungu ametuita sisi watoto wake. Lakini kwa sababu ni watoto wake, kuna watu leo hii hawajui ya kwamba wao ni watoto wa Mungu. Pamoja na kwamba wanaishi lakini hawajui kabisa. Pamoja na kwamba ndani yao ni Wakristo lakini hawajui. Maana Biblia inasema kuna watu hawajui, wanapotuangalia hawatutambui ndani ya maisha yetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Kama wewe hujui kuwa ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unapinga pinga tu, lakini mimi ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Kuna watu hawajui. Ndio maana ulimwengu unasema ulimwengu haututambui kwa sababu haukumtambua hata huyo Yesu. Lakini ndani yetu sisi Mungu ametufanya kuwa watoto wake. Na kama tu watoto wake, tunapaswa kuishi kama yeye anavyotaka. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu. Na kwa nini watoto wa Mungu? Kwa sababu ndani yetu tumezaliwa na Kristo Yesu. Na ndio maana tunaitwa Mkristo. Mkristo ni mtu aliyemkiri Yesu katikati ya moyo wake. Amefanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amefanyika kuwa Mkristo. Na kwa sababu amefanyika kuwa Mkristo, kwa hiyo anapoishi maisha yake yote anaishi kwa sababu ya Kristo ndani yake. Kama ni mpagani kuishi inaweza kaa kusiwe Mkristo. Lakini kama ndani yako umefanyika kuwa Mkristo, unapaswa unapoishi duniani kuishi kwako kuwe ni Kristo na kufa ni faida. Bwana asifiwe. Mimi siogopi kufa kwa sababu kupo na nitakufa tu. Yesu asifiwe. Lakini natamani pia tujifunze na kutafakari mambo yafuatayo kama ni sehemu ya tafakari juu ya ujumbe ambao tumejifunza wa kujua thamani ya maisha ya Ukristo ndani yako. Na ninataka tujue jambo la kwanza la msingi ambalo nataka tutafakari pamoja ni kwa namna gani maisha yako yanamtukuza Mungu unapoishi duniani. Ni kwa namna gani maisha yako yanamtukuza Mungu? Yaani unapoishi vile unavyoendelea kufanya mambo ya aina mbalimbali kwako moyoni na matendo unayoyafanya, ni kwa namna gani yanafika hatua yanamtukuza Mungu katika maisha yako? Ni kwa namna gani? Hivi unamtukuza Mungu au unamdhalilisha Mungu? Kwa sababu sisi tunaishi duniani, na kwa sababu tunaishi duniani siku zote tunatakiwa kumtukuza Mungu. Ni kwa namna gani una kiwango hicho? Leo hii kuna watu wanaishi duniani lakini ndani yao wamejirahisi, hawaoni ile thamani ya utu iliyoko ndani yao, hawaoni thamani ya Ukristo iliyoko ndani yao. Hata kama wanaishi, lakini matendo wanayoyafanya ni ubatili na machafu, hayafai kabisa, hayafai. Kuna watu wanaishi duniani wana majina mengi wanaitwa ndani yao, kwa sababu hawajui thamani ile ya kumtukuza Mungu chini ya mbingu. Wewe ni mtu wa thamani bwana. Kuna mtu anaishi duniani anaitwa majina namna nyingi, mwingine hata wa bei poa. Sema bei poa. Wakati nasoma chuo cha ualimu, yani tukiingia tu pale getini tunaitwa walimu. Ualimu wenyewe hata hujui ndio unaingia. Mwalimu karibu sana ujisikie kuwa na amani. Alafu kila popote utakapokwenda mwalimu. Hata kama utaajiriwa utachelewa miaka 20 mbele utakuwa unaitwa mwalimu. Sasa mkuu wa chuo alikuwa anapiga kelele na walimu wakiwa chuoni. Anawaambia, nyinyi walimu mnaniaibisha. Yaani kila kona nikienda nikitembea wale wanachuo wako wale maharage ya Mbeya kipindi kile walikuwa wanaambiwa hivi. Maji mara moja. Maharage ya Mbeya. Sitaki ugomvi na watu wa Mbeya. Maharage yao kwanza siyajui. Ila kule walikuwa wanasema hivyo. Yaani unaishi duniani lakini maisha yako umeyarahisi mno. Yaani kiasi kwamba hata huoni thamani ya utu wako. Hata huoni vile jinsi Mungu anakupenda katika maisha. Yaani inafika wewe unakuwa ni mtu mwepesi, rahisi mno. Mtu mwepesi, rahisi wa kufanya dhambi. Yaani mahali popote ukiitwa wewe Na majina yako huwa unasemaga siku zote kisikisi na mkwenzi. Ushageuka tangu siku nyingi. Wewe vipi? Wewe jina lako ni Muluzi. Jina lako ni Kisikisi. Usichanganyikiwe na mtu aliyekuja. Yaani amekuja alafu wabaya kweli kweli. Sasa tumekuwa wachumba, hatuwezi kukaa mpaka tuje tuoane, angalau kidogo tufahamiane. Tufahamiane nini toka za naitwa Mariamu. Na wewe unaitwa John, yatosha. Mwingine tumeshindwa kujitunza, na ndio maana inafika hatua wakati mwingine hata pia na Mungu anashindwa kutusaidia. Si hatujitunzi. Kaa hivyo hivyo. Kwambia haya sasa. Tajifanya hujui. Bwana asifiwe. Matendo yako yanamtukuza nani? Yaani unapoishi vile unafanya, vile unaishi, staili ya maisha yako, hiyo staili yako inamtukuza nani? Hujaniambia wewe una tabia gani? Nikienda nyumbani kwako naweza nikajua. Sasa sijasema hivi ili msinikaribishe. Nikaribishe. Lakini nikija tafahamu. Nikikuta kwenye nyumba yako umebandika mabango, yanaweza akanipa picha ya kujua wewe ukoje. Nikiona bango limeandikwa uyaonayo acha hapa hapa, kikulacho kinguoni mwako, sijui tusitafutane, sijui tufanye nini. Mabango mengi si mnafahamu tunasomaga. Yale mabango yanaashiria vile ulivyo. Utamaanisha utajua huyu mtu ndani yake ni mtu wa ibada, ni Mkristo au ni Muislamu. Tunajua pia hivyo, kwa sababu hata huko si Waislamu wengi hawawezi sasa wakaandika Yesu ndiye mkuu wa nyumba hii. Ila utaona maandishi yanatoka kulia naenda kushoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kama unanielewa punga namna hii. Nikihubiri sitaki ukasirike, hata kama nimekugusa uwe na amani kabisa. Mungu asifiwe sana. Kuna watu wana vituko duniani hawajapata kuona tangu kuzaliwa. Tutabanana mle mle. Hakuna kubanana. Na maandishi mengine mengi tu ambayo mnayafahamu. Nikiona unatuvalia vinguo hivyo, hata ukija kanisani Mkristo, najua tabia yako mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako yasadifu maisha ulio nayo kwa Yesu Kristo. Kwa sababu unapoishi hauishi kwa sababu umependa. Unaishi tu kwa sababu Mungu kapenda uishi. Na hata hapa ulipo kuna watu wangetamani kuja kusali lakini wameshindwa. Wao umekuja ni kwa sababu Mungu amependa wewe usali. Na kwa sababu hiyo ndio maana ukaja, una kicho, una hofu ya Mungu ndani yako, unamwabudu Mungu kwa sababu kwa kweli Mungu ndiye aliyekuwezesha. Mungu asifiwe. Lakini pia tunapoishi, jambo la tatu la mwisho, unapaswa kuwa daraja la watu kufunguliwa ndani yao. Yaani unapoishi duniani, unapaswa watu wanapokuona uwe ni daraja la kuwafikisha watu mahali fulani. Hata kama sina hatuokoi watu, lakini tunao uwezo wa kuwashauri wanapoingia kwenye magumu. Tunao uwezo wa kuwashauri wanapoingia kwenye matatizo mbalimbali katika maisha. Tunao uwezo wa kuwashauri. Mtu akija kwako, unao uwezo wa kumwambia usipite hapa, pita huku ndio kuzuri. Tunao uwezo wa kufanya hivyo. Ndani yetu tunapaswa kufanyika daraja la kuwashauri watu. Leo hii mimi na wewe tumefanyika daraja kweli? Au ni machungu tu kwa watu? Wakristo wana vituko. Wote wanasali kanisani lakini hawasalimiani. Wakiondoka pale wanasema basi tu kwa sababu mchungaji alisema mpeane mikono, lakini kwa kweli hata sitamani kumpa mkono wangu. Sasa utamani kumpa mkono huu, una tatizo gani? Una pepo? Bwana asifiwe. Hebu peaneni mkono basi. Hata ukimpa hivi tu si mkono nao. Mungu asifiwe sana. Unapaswa unapoishi duniani ndani yako ufanyike kuwa ni daraja. Yaani watu wengine wawe ni faraja kwenye maisha yako. Watu wengine unapokuweko pale mko pamoja, angalau ndani yao wafarijike basi, waongezee siku za kuishi kidogo duniani. Waondolee machungu. Mtu mwingine ana maneno magumu kweli kweli. Yaani kila akizungumza maneno yake ni magumu, yanakwaza. Siwapendi watu wanaokwaza, afu hapo maneno matatu umemkwaza mtu.
Liangalie nalo pua lake tu si liko. Hebu kaa mbali huko. Wewe pua yako umeiona wewe? Dunia tunaishi na Mungu pia anatupenda. Na kila mtu aliyeumbwa huwa anasema ni nini? Yuko safi. Handsome. Beautiful. Yaani sisi hapa tuko safi. Hakuna mbaya hata huyu. Tuko safi balaa. Na kama hamjikubali, mimi niko safi kuliko watu wote. Bwana asifiwe. Ndani yako Mungu akusaidie ufanyike msaada wa kweli. Anasema kwa sababu sisi wapenzi, Mungu ametupenda. Anazungumza maneno mazuri. Anaposema tazameni pendo namna gani alitupa Baba, tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Leo hii tunaishi, lakini vile tunavyoishi ndani yetu upendo wa kweli hamna makanisani. Yaani tunaishi lakini tunakwazana sisi wenyewe, tunachukizana humu. Hatuishi ule Ukristo ndani yetu. Tunaishi lakini ndani yetu tuna majungu, tunaishi lakini ndani yetu kuna mambo tunayafanya hayaonyeshi ya kwamba kweli sisi tuna safari moja ya kwenda mbinguni. Kama tuna safari moja ya kwenda mbinguni, tunapaswa kupendana kweli kweli. Kama tuna safari moja ya kwenda mbinguni, tunapaswa hata kama kuna mtu alikukwaza, mpende hivyo hivyo kama alivyo. Usitamani kila mtu awe kama wewe ulivyo, haiwezekani duniani. Kila mtu anakuwa kwa namna ya kwake mwenyewe peke yake. Kila mtu kwa sababu kazaliwa kwao na baba wa kwake anafanana na namna ambavyo Mungu ameamua afanane hivyo hivyo. Lazima tuwe tofauti. Halo, mimi niko tofauti na huyu bwana. Anayotaka huyu inawezekana mimi sitaki. Inawezekana napenda suruali modo za kwangu mapana mabuga. Modo sitaki. Lakini si kwa sababu anapenda modo basi nimchukie. Ndio style ya maisha yake. Sio vimodo vikaboka. Modo nzuri. Hivyo Mungu amemuumba akaamua kumweka hivi, na anataka Mungu aishi akiendelea kumtukuza kwa namna alivyo. Na kwa sababu hiyo hivyo hivyo unapaswa pia kumpenda kama alivyo. Kwa nini unachukua jukumu la kumchukia utafikiri kama ndio uliyemuumba? Mshukuru Mungu vile ulivyo, ni neema ya Mungu tu kukuweka namna ulivyo. Na kwa sababu ni neema ya Mungu, unapaswa kwenye maisha yako yote uishi ukiendelea kumsifu Bwana Yesu. Lakini pia ujue ya kwamba unapoishi hauishi kwa sababu ya nafsi yako. Thamani ya maisha yako ya Kristo unapoishi duniani, unaishi kwa sababu ya Kristo aliyekuweka duniani. Na kwa sababu hiyo kila unachokifanya unafanya kwa sababu Mungu anataka ufanye kama unavyofanya. Natamani sana Mungu atusaidie. Tunamtukuza Mungu hapa ni kwa sababu Mungu kapenda tufanye hivyo. Sio kwa sababu wewe mwenyewe yani kuna kitu umejiongezea. Wewe sio bora sana kuliko mwingine, isipokuwa wewe ni wa thamani kama alivyo wa thamani mtu mwingine. Sisi ni wa Mungu na Mungu ametuweka duniani kwa makusudi kabisa ya kumtukuza tu na kumsifu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tusimame alafu tutamwabudu Mungu kidogo, lakini natamani tupate nafasi ya kuomba kidogo. Mungu.
Kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu. Oh, kila siku, kila saa,
Kila saa mwaminifu Bwana.
macho yako every day.
Kila siku, kila saa mwaminifu Bwana.
Oh, kila siku,
Kila siku, kila saa mwaminifu Bwana.
kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, kila siku,
Kila siku, kila saa mwaminifu Bwana.
kila siku.
Kila siku, kila saa mwaminifu Bwana.
Wanaona wengine, ninaona ni ugonjwa unakusumbua, wengine ni Mambo ya uchumi, wengine ni mambo ya familia, wengine mmesimama kwa ajili ya watu ambao hawako hapa. Muamini Mungu, muamini Mungu. Wengine ni mawazo ya hiyo operation ambayo unasikia utafanyiwa, wengine ni hiyo shida ya tumbo ambayo haijakuachia kwa muda sasa. Kuna jambo lolote limeshika maisha yako, wewe jiachie tu kwa Bwana, lakini itifaki ya Mungu kwanza kupatana na Mungu. Nitakuongoza sala hii. Kama ni mara ya kwanza unaisikia, unampa Yesu maisha yako. Lakini kama umekwisha okoka, wakati unafanya hii sala iwe ni sehemu ya wewe kutengeneza na Mungu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, ninakuamini. Asante kwa kunipenda, asante kwa kunifia msalabani, asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kuniokoa. Na sasa Yesu, ninakukaribisha ndani ya maisha yangu, nisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Msamehe hata huyu ambaye ninasimama kwa ajili yake. Yesu, ninaomba toba, nimechoka mateso haya. Ninaamini kwako kuna majibu, ninaamini kwako kuna majibu, katika jina la Yesu. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya YouTube, Telegram, unatusikia kwa njia ya sauti, jiunganishe na sisi kwenye madhabahu hii. Muamini Mungu yuko pale ulipo sahihi, na nguvu zake zitagusa maisha yako, na hiyo shida inayokusumbua Bwana atakutendea. Twende mbele za Bwana, muamini Mungu. Kama ni mahali unapanashikika, unaweza ukapagusa. Kama ni mtu utataja jina lake wakati tunaendelea na haya maombi. Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu ya neema yako.
Nasi tunakuja mbele za uso wako e Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao hakika umewapa nafasi kwa ajili ya kunena nasi.
Ninamleta mbele za uso wako mtumishi wako aliyoko hapa na hawa wanaotusikia kwa njia ya YouTube, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninalituma neno lako la uponyaji.
Jehova, tunapokuja kwako kuwaleta mbele za uso wako, tunahitaji kuona Mungu unawasaidia ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Huyu anayetusikia ofisini kwake, anayetusikia anatembea, anayetusikia amekaa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakemea hayo magonjwa, hizo nguvu za giza, hayo maroho yaliyowashikilia.
Dhihirika kwa ajili ya wanao, dhihirika kwa ajili ya watoto wako, ukawafunike kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako, uweza wako na nguvu zako zikadhihirika kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wengine ni mambo waliotangaziwa kwamba watafanyiwa operation. Ninailisha hiyo operation, ninailisha kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima, natamka uponyaji kwa huyo mama.
Tunawaachilia kwenye uwepo wako e Bwana, maana hakika najua wamekuja mbele zako wakihitaji kuona msaada ndani ya maisha yao, ikatokee sawasawa na naye.
Hilo tumbo lako Bwana akalifungue upya kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo.
Tumeachilia nguvu zako, tumeachilia mamlaka yako, tumeachilia uponyaji wako ndani yake.
Ulituma neno lake kuyaponya mataifa.
Vifungo vya giza nikuachia, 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 nikuachia.
Hiyo roho inayokushikilia toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu.
Roho za vifungo vya mapepo toka kwa jina la Yesu. Haya, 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 haraka, haraka, haraka.
Piga kelele, nenda kuzimu.
Haya, haraka, haraka, kwa jina la Yesu.
Piga kelele, nenda kuzimu.
Haya, haya, haraka, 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 haraka.
Demonic toka kwa jina la Yesu.
Chomoka mara moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naachilia neema ya uzima ndani yako sahihi, ndani yako sahihi, ndani yako sahihi, ndani yako sahihi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, neema ya Mungu ya uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio, achilia ushindi, ukombozi ndani yake kwa jina la Yesu. Vifungo vya giza kwenye mapepo, haraka, get out, get out, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, haya, chomoka, chomoka, chomoka mara moja, chomoka mara moja. Haya, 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 aga kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza toka, achia maisha yake sahihi, sahihi.
Jesus, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Naachilia uponyaji hiyo miguu, naachilia uponyaji kwenye hiyo miguu, hiyo roho ya udhaifu
Asante e Bwana kwa ajili ya nguvu zako. Asante e Bwana kwa ajili ya msaada wako. Asante Yesu Bwana kwa ajili ya nguvu zako.
naachilia uponyaji ndani yako, hiyo miguu ikafunguliwe.
Asante e Bwana kwa ajili ya uponyaji wako. Nasi tunamwachilia kwenye mikono yako salama.
Naachilia uzima ndani yako, naachilia uzima ndani yako, naachilia uzima ndani yako.
Tunakwenda kinyume na roho za uharibifu, vifungo vya giza, roho za kuzimu, roho za makandamizi, kwa mamlaka ya jina la Yesu vikamwachie huru ndani yake.
Mungu akuponye hilo tumbo, Mungu akufungue hilo tumbo kwa jina la Yesu. Uwe mzima, usiwe na hayo mateso tena kwa jina la Yesu.
Asante e Bwana kwa ajili ya neema yako.
Neema ya uzima ndani yako sahihi, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, ninaachilia uponyaji ndani yako sasa, uponyaji ndani yako sasa, uponyaji ndani yako sasa, uponyaji ndani yako sasa.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi. Damu yako ya thamani, damu yako ya thamani ikaachilie nguvu zako, ikaachilie msaada wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wapo waliosimama kwa ajili ya uchumi. Yesu, inua uchumi wao. Yesu, inua uchumi wao. Yesu, inua uchumi wao. Gusa maisha yao pale walipokata tamaa, gusa uchumi wao waliotumiwa mapepo ya kuvuruga majina yao.
Ninaalika uweza na nguvu zako, ninaalika mamlaka yako Jehova ikadhihirike kwa ajili ya kumsaidia mwanao kwa jina la Yesu.
Yesu, kaguse huo uchumi, shikiliwa na nguvu za giza, ukafunguke sahihi katika jina la Yesu Kristo.
Kila vifungo ya jina la Yesu vikamwachilie huru ndani yake. Asante e Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante e Bwana kwa ajili ya neema yako.
Tunakuamini Mungu, umesikia na umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo Na watu wote sema amen. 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 Inua mkono wako juu. Tamka kitu kwa ajili ya hao watu ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube. Tamka kitu pia kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawainua wasikilizaji ambao wanatusikiliza kwa njia ya YouTube na Telegram, ambao Mungu
Ndio, e Bwana, nasi tumekuja mbele zako Mfalme, wako ambao wanasikia sahihi. Mungu, tunaomba ukawasaidie kile ambacho e Bwana umeachilia kwa ajili ya ndugu zao.
wameendelea kupokea baraka kutoka kwenye madhabahu hii. Naachilia uponyaji juu yao. Naachilia uponyaji juu yao.
E Jehova, wakapokee sawasawa na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nguvu za Mungu zikawaguse pale walipo. Neema yako e Bwana isiwapungukie katika jina la Yesu.
Asante e Bwana
Nami natuma neno lako, natuma neno lako likamponye huyu anayesikia, likabariki maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
na kwa nguvu na kwa ushindi wako na kwa mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante e Bwana kwa ajili yako.
Na watu wote sema amen. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amen.